Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Hii ni recap, na utamu wa recap ni kwamba unapata taarifa nyingi sehemu moja, lakini usisahau kwa lugha nyepesi kabisa. Kwa mimi ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kubwa zaidi ni like the video. Uki like video hii hapo utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari ume like video hii hapa. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, mengi yanakupita. Kwa hiyo hakikisha pia una subscribe, na hiyo itakusaidia kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. So kwenye hii recap nina videos au clips nne ambazo nataka nikuonyeshe. Sema mbili zinajieleza. Kwa hiyo mimi nitaweka tu comment, sitazungumzia kiundani zaidi, lakini mbili ambazo zitasalia nitazizungumzia kiundani zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi sana, kuna details za ndani nyingi ambazo mimi naamini wewe kama mtu ambaye unafuatilia siasa za hapa nyumbani plus 254 unatakiwa kujua. Kwa hiyo niruhusu nianze na hizi mbili ambazo we don't need to talk about them, maybe comment tu alafu tuendelee. Ya kwanza ni video ya Nyandarua. Wangapi wameiona clip ya Nyandarua wakizikwa wale watu ambao waliuawa wakati wa by election ya Ol Kalou? Mimi nakwambia pale Rigathi na watu wake, Rigathi, Methu na yule Waweru, yule MP mpya wa Ol Kalou, pale wamemaliza completely, wamemaliza William Samoei Ruto, kwa sababu kama ile clip kuna Mkikuyu anaiona leo hii, nina uhakika anamchukia Ruto vibaya sana. Yaani akina GACHAGUA ushai kuona mtu ambaye anatia huruma mpaka yani inakuingia, unaamini kabisa kwamba Ruto kumbe sio mtu mzuri. Nataka muangalie kilichofanyika kwenye hii clip au hii video, alafu ndio tuendelee.
Nilipoambia nyinyi mpige kura mpaka saa 5 mlikuwa mmemaliza, kwa sababu nilikuwa na habari wataleta furugu baadaye. Hao maafisa wa polisi wametuhangaisha, wamepigwa transfer kuliko washtakiwe. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, hawa wale waliua hawa hawatashikwa, ni hao polisi wameenda transfer na wanajulikana. Lakini nataka nihakikishie familia ya kwamba there is no time limit in criminal acts. Next year mwezi ya 10 hao askari waliua hawa tutawakamata na wataenda kotini, watashtakiwa. Wale maofisa walivamia kanisa ya Mwiki, next year watakamatwa, wataenda kotini. Wale machifu ambayo wamehangaisha watu hapa, next year tutawafuta kazi, tuandike machifu wengine wapya. Na mimi nataka niambie police officers, 95% of you are very professional. Wale 5% mnatumika vibaya. We are documenting your acts of commission and omission. Next year we'll take action against you. Na sisi tukiingia serikali, kazi ya kwanza is to clean up the National Police Service, to weed out all wrong police officers and to terminate the services of those wanakataa kuchukua hatua wakiona hatia inatendeka. All chiefs and assistant chiefs ambaye watageuka raia, instead of serving the people, you want to do politics and create violence against your own people. We are documenting. We'll send you home. Na itakuwa namna hiyo. Enough is enough. Na mimi niseme hapa mlimani tutakuwa na operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote, watu ya UDA na watu ya Ruto, kuanzia MCA, MP, senator, governor, women rep mpaka president. Na hapa mlimani tumekubaliana na jamii, watu wote watachaguliwa viti yote 6 ni chama ya DCP. Kutoka hapo nimeingia kwa Wamasai, wote wako DCP pamoja na Nairobi. Alafu mimi nitaenda kutafuta marafiki huko magharibi na kila pahali. Lakini sisi tutajipanga ndani ya chama yetu. Tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, tukawachwa kwa mataa. Sasa tumejipanga na gari yetu ya DCP. This is the party of the moment. And there will be a wave that has not been witnessed In this region since 1992. Na kura yetu tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo, kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana, si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto? Work hard. I know how painful it is. I know you don't understand. William Ruto, what you have done to this family. We made you president. This is your way to pay us back. This is the way you have paid our people back. But these girls and this boy are crying here that you killed their father for no crime that he had committed. The traitors of our community. You helped William Ruto to kill the father of these children. It's okay. It's okay. It's okay. No problem. We will never forget. Much as we are asking God to deal with you, we'll also do our part next year. Wĩra ũcio ũrĩa tũkĩũragia Ngai acugurĩkĩre andũ aya, ona ithuĩ no itemi tũtingĩtigĩra Ngai arĩ wiki, ona ithuĩ twĩna kura na andũ acio tondũ mareita atongoria nĩ tũkandirwo nao kahinda gakinya.
Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuja mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjuiri, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako, kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. Wewe Mami Faith, watu hawa ambao wamelala hapa walikupigia kura mara mbili, na njia yako ya kuwalipa ulikaa chini wewe pamoja na Mheshimiwa Kwenya, pamoja na Mheshimiwa Muchira, pamoja na Mheshimiwa ile mbunge huko Ndaragwa, hata sitaki kusema jina yake, mkapanga na mkakaa pale Royal Gardens. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uwawe, ni sawa, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, sawa tu, sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, twagutiga moko-inĩ ma Ngai, lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga, kwa sababu sisi hatutaki. Unajua hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia Mungu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe. Kwa kura tutakutana na wewe. Na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa.
To President Ruto, what do you gain, Kasongo, by gaining the whole world and losing your soul? Umepora nchi, umeiba kila kitu. Hatuna haja hizo, kaa nazo, lakini wacha kuua watoto wetu. Murkomen, I want you to listen to this voice. I've asked for permission from the family. You are claiming there are no goons. I want this voice, you listen to it so that you may have nightmares for the rest of your life.
Amka, amka haraka. Tisa. Shika yako. Kenzi. Amka. Amke. Amka twende.
Murkomen, that is the voice of a man who was dying in the hands of policemen, men that you sent to come and hound our children.
Mimi nakwambia hapo, sidhani kama Ruto ana bahati. Wallahi, sidhani kama ana bahati kwa sababu wewe umeona namna ambavyo wanaongea. Umemsikiliza Rigathi, ukamsikiliza Methu, ukamalizia na yule jamaa huyo Waweru, David Waweru. Umewasikiliza wote. Mpaka kuna audio wana audio kabisa wamerekodi. Mtu wa mlima leo hii anaamini Ruto aliuaua, yani aliua watu pale na hafai tena kupewa nafasi nyingine. It's very sad mtazamaji wangu. It's very sad. Nikiangalia mlima vizuri, Ruto atafute sehemu zingine. Yani mlima ndo hivyo, imeenda hivyo na sitaki kuzungumza sana. Yani hiyo inajieleza hivyo. So tuingie kwa video au clip ya pili, na clip ya pili inamhusu Millie Odhiambo. Unajua Millie Odhiambo amekuwa miongoni mwa watu ambao hapa kwenye broad base, yani wamekuwa wakionyesha tabia tofauti na wale ambao wako humu ndani. Unajua akina Junet, akina Jalango, akina nani wamekuwa wakiongea, yani wanajisikia sana. Unamuona anavyoongea unajua kabisa huyu atakuwa anajisikia na kuna kitu yani kuna namna vitu vinawapeleka mbio sana na inaweza ikawa ni pesa. So sikiliza hapa Millie wakati anazungumza na viongozi. I don't know kama sasa wanaelewa hivi vitu ambavyo wanaambiwa or ndo sasa Millie alikuwa anapigia mbuzi gitaa. So hebu sikiliza hapa Millie.
Mtatuona nini? Nini? Yes, we are government, but we can't talk down at people. Yeah, we must be humble and we must deal with the people knowing that it is people who put us there. And even if you have the government muscle, we can push our agenda and break the country. We can't do that. We can learn from the countries around us the way it's going. So there must be somebody who sounds the voice when things are going. When things are going.
The voice of reason.
They are not even just a voice of reason, the alarm.
The alarm.
Kama kuna nini, what do you call it? Enemies that are coming. There was always a fortress in every city. That when enemies are coming, there's somebody who is coming around and telling people, their enemies, prepare. So I'm sounding that alarm. That there is an enemy, and it's the enemy is us, our arrogance. The arrogance that we need to kill in Galatians 2:20. I have been crucified with Christ. It is not I who lives, but Christ who lives in me. Kill the I, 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 I. Utu, well, not even utu. What do you call the I? Ubinafsi.
Ubinafsi.
Ubinafsi. We are always about I. I am important. I am I don't know what. I am rich. Chopper, chopper, chopper. Kenyans are suffering, but we are choppering all our choppering. Let us think about Kenyans. Even if God has blessed me with a chopper, I don't need to rub it on people's faces. Let us be more sensitive. So we are speaking, we are in the same direction, going the wrong way in the same direction.
Speed without direction.
Speed without direction. So what we need to do, yeah, we listened in 2024, but we are unlistening. And the unlistening, a lot of people are expecting the uprising to come from Gen Zs. It might come from different quarters. It may come from the same goons that we are feeding. Right now, if I want to go and condole with a colleague of mine who is bereaved, we unajua, ukienda kwa Wandayi, I'm sure you carried your goons so that you are not harassed. That's a reality. Me, I told Wandayi, very honestly, I told him first, niko na funeral, we had two people who had died. We had a reverend who had died with his brother. Same family, we buried two people, a chief. But I said, even if I had the time, I cannot come because I'm tired of hiring goons to come and condole with the people. You know that every time you are coming out, mlango inafungwa, inafungwa. Unless you give so much, you can't come out. And if you do that, wanakupiga, wanarusha mpaka mawe. But people never used to do that before. It is a sign of what people are going through. Nobody will jump on your car, risk being killed, unless they are really desperate. So we need to listen. And even if the government is going through a rough time, we must tell people in a more sensitive Manner. Ariambo kacho kosawache dier. Yeah, we need to be more sensitive. Let's be humane in the way we are dealing. And that is why me, I tell people, people are trying to push me at it so that I can come and just say things in a senseless manner. Kuna wengine wanataka nitembee nikisema one time, one time. Wengine wanataka nitembee niseme two term, two term. Mi natembea nikisema human beings. Let us think of human beings. Utu, utu, utu. Me, I'm in the utu term. I'm not in one term, I'm not in two term. I'm in utu term. Let us be in utu term. And if utu term is the fence, then I'm comfortable sitting na ninakaa tu na my own pastor ako hapa sasa sita. Bishop ako hapa sisemi. He may not pray for me after this.
Must pray.
But otherwise I'm sitting with what God has given me. Na fence pia ni yangu. Shida iko wapi? Otherwise I'm very happy. Thank you. And we want to tell you just the way Jalas has told you. The same spirit that he used to encourage you. It does not matter how hard things are. God is always able. God is always able, and sometimes God enables us to go through difficult times so that we will be able to also hold somebody's hand when things are tough. So when things are hard, reach out, but beyond reaching out, chongigilo. Beyond that, edango? Chongigilo. Pray. And in very special ways. People, I tell people they don't know the me in the background. Me in the background is empowered by God. The me in the background, hamunijui. Me when I come out, yeah? Sitoki unless I have my full armor of Ephesians 6 from verse 10. The full armor of God. To ka wuok gi armor of God ok ibi tugo koda. Nyasaye achiel deal kodi perpendicular. And I don't deal kodi with the human armor. I deal with you with the armor of
God.
So I want to pray.
Hapo sasa we don't need to explain anything. Yani kila kitu kinaeleweka. Kila kitu kinaeleweka hapo. And viongozi wa ODM, I hope mnaelewa kitu ambacho Millie hapo amezungumza. So nimebakisha clips mbili na ndo clips ambazo nataka tuzungumzie kiundani zaidi. So clip ya kwanza ni ya Murkomen. Unajua vita ya Murkomen na Rigathi GACHAGUA bado inaendelea. Na bado nitawapa mpaka na scoreboard. Nikwambie nani ana point ngapi, nani ana point ngapi. So sikiliza kitu ambacho Murkomen anazungumzia hapa. Uzuri ushasikiliza alichokizungumzia Rigathi GACHAGUA. So nataka usikilize kwa sababu kesi lazima usikilize pande zote mbili. So nishakuwekea clip ya Rigathi mwanzoni and ni clip ambayo hatukutaka kuizungumzia kwa sababu ilikuwa inajieleza. Then sasa hivi nataka nikupe clip ya Murkomen na ndo clip ambayo nataka tuzungumzie kiundani zaidi. So sikiliza hapa alafu ndo tuendelee. Nazungumzia goons na mashambulizi kidogo za hapa na pale.
Mimi nimesikia kuna mjadala inaendelea Kenya kuhusu mambo ya wahuni goons ambao wanahangaisha wananchi kwa mikutano haswa ya kisiasa. Ya kwanza nataka niseme ya kwamba wahuni hawakutokea ati walifika kwa Ol Kalou ama ati wahuni walitoka mwaka jana. Hawa goons wamekuwa kwa Kenya kwa miaka 10, 20 wakitembea na wanasiasa kwa siasa zao. Wamehangaisha kwa watu kwa siku mingi. Lakini ni serikali hii peke yake ndio imetangaza wazi na kuongelelea kusema itapigana na kumaliza mambo ya wahuni. And I want to assure the people of Kenya that this country is safe. Tuko hapa saa hizi kwa amani kwa sababu tulipigana na bandits. Tuko amani kwa Kenya, borders ya Kenya, kwa sababu our defense forces and our security forces are protecting our country against the terrorists including Al-Shabaab. Hii goons kidogo mnatembea na hawa na mnaita watoto wetu, sijui vijana wetu. Last year mlikuwa mnaita vijana yetu. Miaka iliyopita mlikuwa mnaita heroes. Saa hizi kwa sababu sasa it's biting you, you have now realized kwamba goons is not a good thing. In fact, there is a very stupid man called Rigathi GACHAGUA. He likes talking about me. Juzi aliongea kuhusu mimi 388 times. Lakini wakati alikuwa deputy president, wakati kulikuwa na maandamano 2023, wakati Raila alikuwa amepoteza uchaguzi, yeye alikuwa anaamka asubuhi mapema saa 11 asubuhi kwenda ofisi kupanga wahuni wapige Raila na ile timu yake ya opposition siku hiyo. Na akatoka hapo mwaka iliyofuata akapanga goons wakaenda kwa shamba ya Uhuru wakaibia Uhuru mbuzi yake. Kwani siku hiyo hakujua kwamba Uhuru ni mtoto ya kutoka mlima?
Saa hizi ndio kichwa yake imefunguka kwamba goons yenye alikuwa anapanga akiwa deputy president, ndio saa hizi amejua kwamba goons ni mbaya. He thinks, I want to tell Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks. He has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man of very bad character, a person who doesn't deserve to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons, and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well that for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed. And we will not allow your shenanigans to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambia ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma. We are not joking in this country. And this nation is not a place where people are playing. We are not playing politics with national security. National security ya Kenya sio mandazi na sports yenye unakuja kuchezea hapa. Kwa hivyo sitaki kusema kupita. Huyu mtu tumnyoroshe ama tusimnyoroshe? Yeah, mtu mwenye hawezi kanyaka ofisi yoyote. Huyo mtu alikuwa impeached zamani. Unaona vile anarukaruka, anaruka tu, hawezi simama kwa ofisi. Hata kusimamia komiti ya kujenga choo hawezi kupewa, kwa sababu kikatiba hawezi shika pesa ya mtu. Huyo ni mkora na huyo mtu ni muongo. Na ukiona amezungusha kichwa hivi, ni uongo mingi ndio umejaa kwa hiyo kichwa. And we will not allow him to continue misleading this country. Niseme nisiseme? Acha tu ajaribu mambo ingine.
Bas, huyo sasa ndo Murkomen. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie mtazamaji wangu kuhusu Murkomen ni Murkomen anaongea sana. Too much talking. Afu kazi kidogo, wanaongea sana kuliko kazi ambazo yeye anatakiwa kufanya. Na nilikwambia Murkomen anakuwaga na feelings sana. Yaani ushakuona mtu ambaye ana feelings. Yaani ana feelings, unashangaa feelings ni ya nini mzee? Wewe fanya kazi. Hapa hakuna kujigamba, hapa hakuna cha nini. Wewe fanya kazi, waonyeshe watu yani ukubwa wako kwa kazi zako wewe ambazo unazifanya. Kwa sababu mimi nina vitu vitatu vya kuambia Murkomen hapa. Kitu cha kwanza cha kumwambia Murkomen, kama huwezi ukatuambia ni kina nani wanalipa hawa goons, nyamaza tu. Yani you're making noise. You're making a lot of noise, Murkomen. Kama hautuambii ni viongozi nani na nani analipa hawa goons, now what are you even talking about? What are you telling us? Wewe si ni waziri wa masuala ya ndani wewe? Si nyinyi mpo kwenye idara ya ulinzi na kuna vitu vingi sana vinafanyika hapa vya ajabu ajabu, vijana wanalipwa kwenda kuvuruga mamikutano za watu. Si it's happening and hakuna kijana ambaye anatoka nyumbani kwake au kwao eti anasema bwana, mimi naenda leo Wandayi sijui ama Orengo anafanya rally sehemu gani, wacha mimi niende nimvuruge. Hakuna kijana ambaye anatoka nyumbani hivyo. Anatoka nyumbani kwa orders ambazo wanapewa na wanasiasa. Ni wanasiasa wanapigana na wanasiasa, sio polisi wanapigana na wananchi. Polisi maybe waga wanatumiwa tu kupigana na wananchi. The truth is ni wanasiasa wanapigana wao kwa wenyewe, na wanasiasa hawa ndo wanatumia wananchi ambao hawa sasa tunawaita goons. That's what's happening right now. So wewe kama waziri wa interior, kama huwezi ukatuambia ni vijana wagani ambao walienda sehemu gani na walitumwa na nani, Then you guys, wewe Murkomen, wewe nyamaza tu. Nyamaza tu kwa sababu you're not helping us, au tusaidii kwa namna yoyote. Number 2, kama hakuna kiongozi amekamatwa, kwa sababu kwenye point yetu ya kwanza, point number 1, kama huwezi ukatuambia ni kina nani wanalipa goons, nyamaza. Point number 2, kama hakuna kiongozi amekamatwa, kwa sababu we believe kwamba ni viongozi wanalipa wananchi, kama huwezi ukatuambia, we nyamaza tu, kwa sababu unatupigia kelele. Unatupigia wewe, ugomvi wako na Rigathi GACHAGUA, in fact ni wewe unaingia kwenye sehemu ambapo hutakiwi kabisa kuingia. The only way unaweza ukastopisha Rigathi GACHAGUA ni uonyeshane ni huyu mbunge, huyu governor, huyu nani ndo alileta goons na ilikuwa hivi na hivi na hivi na walilipwa kiasi fulani na hata messages ndo hizi. Hapo tutakuja kuelewana. Lakini hizi stori zenu ambazo mnakuja kutuletea hapa jamani, hatuwezi tukapatana. Point number 3, kama mliowakamata, kama waliokamatwa hamtuambiwi, au not that hamtuambiwi jamani, hiyo sio Kiswahili, hamtuambii kesi zao zilienda vipi, then hakuna kitu ambacho mnatuambia. Hii story DCI kwenye ukurasa wao wa Facebook wao wanatupa update. It's fine. Lazima mtuonyeshe mmefanya hii, mmewakuta hivi na hivi. That's very nice. Hawa goons hawa mkishawakamata, what next? Waga ni nini inafanyika? Kwa sababu waga mnatuambia tumewakamata na tuliwapata sehemu fulani fulani. Then after that waga ni nini inafanyika? So you guys, kama hamtuambii vitu ambavyo mnafanya na hawa ambao mnawakamata, kama hawawasaidii kutafuta viongozi ambao wamewalipa, then you guys hakuna kitu mnatuambia. Mwisho kabisa, nyinyi kama idara ya ulinzi, Murkomen akiwa mmoja wao, kama hamwezi mkatuelezea kwa nini maafisa wa polisi tunaona mara nyingi wakitembea na wahuni wakati wanavuruga watu, then acheni tu kutuambia kitu ambacho au vitu ambavyo mnatuambia, kwa sababu attacking Rigathi GACHAGUA won't help you. Wewe kila mara eti sasa unataka kuonyesha wewe nini? Hasira unamuonyesha Rigathi GACHAGUA, honestly speaking, sio ndo unapoteza. Yeye kwanza ana facts, ana facts za kikweli. Akisema nyinyi ndo mnapanga goons, mnashindwa kuprove kama sio nyinyi. At the end of the day mnatakiwa kuprove sio nyinyi, sio sisi, si mimi ni Murkomen na sio sisi, na kama sio nyinyi then mtuonyeshe ni kina nani. There is no way utakuwa unatuambia wewe Murkomen kwamba there is a stupid man called GACHAGUA. But the same same person, yani mnashindwa kumchukulia hatua kama ni yeye. How comes? Then tunafaa kukulaumu wewe Murkomen. Wewe si ni waziri wa usalama au tunadanganyana? Na wewe si unatuambia kina GACHAGUA ndo wanapanga goons? Mbona hamtaki kuchukulia kina GACHAGUA basi nani hatua if kama ni wao ndo wanafanya those things? Kwa sababu nani atampenda kama ndo yeye anapanga goons? Honestly speaking, if you guys mnaweza mkaprove kwamba ni yeye, ni nini mnaogopa nini? Si mtuonyeshe namna walifanya nini, waliingia wapi na mambo kama hayo. Nyinyi kwani mnashindwa kukomesha goons? Haya, amezungumzia mbuzi za Uhuru. So Murkomen una uwezo wa kuzungumzia goons na mbuzi namna ambavyo zilikuwa zina, I mean, there is something wrong somewhere. Ruto, huyu Murkomen mtafutie docket nyingine, huyu ameshindwa. Hata hana aibu kusema kwamba Rigathi alikuwa anapanga watu waende waibe mbuzi za Uhuru. So yeye alikuwa wapi kipindi kile? Mbona alisupport? Mbona hakusema jamani nini? Heri hata GACHAGUA aliomba msamaha, jamani yeye alitudanganya nini nini, na tukamuona na yeye pia anatupima akili huyo Rigathi GACHAGUA kwa tu kujifanya jifanya hapo. But honestly speaking, wewe mlikuwa wapi wakati yeye alikuwa anaiba mbuzi? Wakati alikuwa anapanga, mlikuwa wapi? Kitu kingine amezungumzia Raila sijui kupangiwa goons na the same same person nani Rigathi GACHAGUA. So nyinyi mlikuwa wapi? Mlikuwa mna enjoy, si ndio kipindi kile anapangia Raila goons? Na mlikuwa mnapenda namna ambavyo Raila alikuwa anashambuliwa, right? So hakuna wewe hautusaidii. Hivyo vitu vyote ambavyo unatuambia hautusaidii kitu chochote Murkomen. Wewe kama waziri wa ulinzi, tuna maswali mengi ya kukuuliza. Wakati watu wanakufa ni wewe tutakuuliza. Wakati watu wanapigwa ni wewe tutakuuliza. Wakati goons wanatembea hivi hivi ni wewe tutakuuliza. So there is no way unakuja kuattack Rigathi GACHAGUA then unaacha very very important issues ambazo unatakiwa kuaddress kama waziri wa ulinzi. Tuambie mlifanyaje hawa goons? Tuambie ni viongozi gani wanawalipa? We need solutions. Hatutaki vita vita zenu hizi za kijinga kijinga hizi ambazo mnakuja hapa mnaanza kutupiana maneno kwenye microphone. We are not interested. In fact, kama kuna kitu kinaambia Murkomen kwamba hivyo vitu ambavyo anasema ndo vitafanya wananchi sijui wapende Ruto ama wampende, anajidanganya. Kwa mtu tu ambaye huku juu uko vizuri, Unatakiwa kujua huyu Murkomen ana kazi ya kufanya. Bado tunawaona goons. So at the end of the day, Murkomen is talking about sijui Mungiki, sijui nani ana. So someone anapanga Mungiki, then you still there talking about tutakunyorosha, tutakuchukulia hatua. Yo. Simchukulieni jamaa hatua kama jamani. Mbona kuna vitu vingine vinatakiwa tu kufanyika haraka haraka. Anyway, twende kwenye video nyingine ya Mishi Mboko.
Katika chama cha chungwa. Lakini baadaye baba akakaa baada ya kura akasema hii formula kila siku tunatumia na hatufiki Kanani, si tutafute formula nyingine tofauti. Na akapata formula nyingine akashikana na William. Kushikana na William, tumeona sisi wana ODM Kanani tumfika. Tumepewa mawaziri, tumepewa position nyingi tumepatiwa. Na ndio tukawa tunasema, unajua mimi Kalonzo nimekuwa naye muda mrefu sana. Lakini aangalie na ashike rada. Kwa sababu ile rada hata tuliona jana, tunasikia sijui Matiang'i sijui na Sifuna. Sasa Kalonzo formula yake iko wapi? Iko wapi jamani nyinyi Wakamba jamani? Lazima muangalie. Lazima muangalie isije mkawa ile Waswahili wanasema kanga wa chongo kuchakuria wale wazima. Yaani yule kanga yeye hana macho. Sasa akichakura na mwaga mwaga, lakini wale wako na macho ndo wanakula. Sasa Kalonzo asiwe hivyo. Ajipange na Mutuse vile Safaruka amesema hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Kibwezi. Juzi mmesikia Riggy G akisema ati wale watalii wasije tena Kenya. Wale investors wasije tena Kenya. Wale watoto wetu ambao wanafanya kazi kwa mahoteli walikuwa waende wapi? Wale watu wetu wa Kenya ambao wanafanya kazi katika mambo yote ambayo yanahusika na mambo ya utalii walikuwa waende wapi? Shame on you Riggy G. Unasema ati akwende ama sikwende? Ati anasema oh, investors wasije. Kwa hivyo hata rais akitaka kuleta investors kupitia Mutuse hapa, kuja kujenga kiwanda chochote hapa Kibwezi, area ya Kibwezi ama Ukambani kwa jumla, asije. Huyu kiongozi ameshindwa na mawazo yake ni ukabila asubuhi na jioni. Ati juzi kwa sababu kule kwa Ol Kalou wameshinda ile kiti ya Ol Kalou, sasa amefikiria amechukua Kenya. Wachekesha we Riggy G. Wachekesha tena, unachekesha sana. Sisi 207 208 ile Mount Kenya yote haikumpigia baba Raila kura, lakini Raila alishinda kura akaibiwa na yule mtawala alikuwa pale wakati ule. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo sisi hatutatingishwa. Sisi nataka niwaambie watu wa Kibwezi, ndege aliye mkononi na ndege 100 walioko mwituni, utachukua gani? Kwa sababu yule wa mwituni hujui kama utaenda kumpata. Sasa kama saa hizi Mutuse yuko na rais anakamua, anataka kuleta mambo ya umeme, ameleta police station hapa, mambo ya titles zinaletwa, miradi mengine, basari zinakuja, scholarship wanaleta. Sisi tunakaa tu gizani. Sisi wenzenu watu wa Pwani na Ali Hassan Joho tumeona mwangaza, tumeona Ruto anasosha, Ruto anaunganisha jamii zote, na Ruto hataangushwa. Sisi tulikuwa Raila, tukawa Kalonzo, tukawa huyu huyu Uhuru Kenyatta pamoja na yeye. Ruto alituosha kutuosha? Si alituosha Ruto? Na sasa je? Sasa musikae nje ya serikali. Serikali jamani, ukikaa huko kivulini, tusikae kwenye jua.
Haya, sasa acha turudi nyumbani sasa. Pwani. Acha niingie nyumbani kidogo. Huo ni Mishi Mboko. Yaani siku hizi mimi kinachonishangaza, yani ODM nowadays they don't talk about wananchi. And mimi I'm always very keen nani kiongozi anaposhika mic anaongea. I'm always keen, natakaga kujua au kusikia huyu atakuwa anazungumzia nini. Huyu atakuwa anazungumzia nini? Kwa sababu Mishi Mboko yani mwanafunzi kabisa wa Raila, but the same same Mishi Mboko anaongea dakika 3, umemsikiliza dakika 4, tunaelekea dakika 5, haongei hata kuhusu mwananchi. Mtu wa ODM ambaye amekulia kwenye nyumba ya ODM, amelelewa pale ODM, anaongea dakika 5, dakika 4 inaelekea, hajazungumzia hata mwananchi hata kitu kimoja.
Ukishaona kiongozi azungumzii mwananchi, then hana kitu cha kukuambia, hana kitu cha kukuambia kabisa kabisa kabisa. Mimi nakwambia mtu yeyote ambaye anatoka pwani na ananisikiliza sasa hivi, pwani si ni nyumbani? Yeyote ambaye anatoka pwani, ukishasikia kiongozi anaongea na hataji mwananchi sehemu, kitu ambacho kinatakiwa kubenefit mwananchi na nini na vitu, toka kabisa, huyo sio mtu wa kusikiliza tena, kwa sababu kuna tabia ishakuwa hapa kwamba sisi kazi yetu ni kuchagua. Tukishachagua wanaanza kuongea vitu vingine ambavyo havieleweki. Hasa kwa mfano kama Mboko Mishi hapo anaongelelea sijui sisi tulipewa mawaziri, sijui tulipewa manini manini. So hiyo yeye kupewa mawaziri hiyo, wao si wamepewa mawaziri, sisi sasa tunapata nini kwa uwaziri wao huo ambao wamepewa? Kuna chochote sisi tuna gain kutoka kwa yeye alichokizungumza? Hamna. So mtu kama huyo sisi tunataka tuamini, eh? Tumwamini mtu kama huyo sasa ndio kiongozi wetu? Never. Kitu cha pili, wanazungumzia investors ambao Rigathi GACHAGUA aliwazungumzia na Riggy G alikuwa anasema jamani, sio asikuja ama nini na nini na nini. Hali ya usalama ni mbaya sana Kenya, mimi nakwambia ukweli. Kuna mengine tu hayaonyeshwi kwenye media. Hali ya usalama ni mbaya, na mimi naweza nikaungana na watu ambao wanasema watalii msikuje kwanza, wacheni tu fix nchi hii kwanza, tuweke kila kitu sawa, watakuja baadaye vitu vikishakuwa sawa. Nani anataka kwenda Haiti leo hii kutembea? Yaani wewe leo hii mimi nikikupea hata nauli, nenda Haiti. So unaanza kuwa na wasiwasi, utaanza kuniuliza mbona usinipeleke hata sehemu nyingine? Utaanza kuniambia ai, Haiti bana, si unipeleke hata sehemu nyingine. Why? Kwa sababu kuna vita huko. Wahuni wako huko. Angalie kitu ambacho kinafanyika Kenya. Uhuni 24/7. Mnataka wazungu wakuje wapigwe huko, si ndio? Tengenezeni usalama irudi vizuri, watalii watakuja. It's very simple. Nimemsikia hapo kuna namna anashambulia Mount Kenya. Anasema Raila alishinda 2007 bila watu wa Mount Kenya. Sikilizeni, huyu alikuwa ni Raila, nyinyi ni Raila. Na nyie mnachokifanya mnakaribia hata kufikia Raila. Tunawaona na hiyo mlima, tunaomba washikane vizuri ili nyinyi muone vumbi 2027. Namalizia kwa kusema viongozi, acheni uongo. Hakuna sehemu imeandikwa lazima uwe na serikali au uingie kwa serikali ndio uletewe sijui barabara ama uletewe nini. President ni mmoja, ushuru unaokotwa kila kona, pesa ambazo zinapatikana zinatakiwa kwenda kila sehemu. Na Ruto tushamwambiaga mara nyingi sana kwamba Mr. President, it's that time wewe fanya maendeleo kila kona, usiende tu constituency moja, mbili, tatu, nne, tano kulingana na watu wanaokusupport. Eti bora mbunge anakusupport ndo unaweza ukaenda constituency yake. Doesn't make sense. Utafanya nchi iwe haija balance. Watafanya nchi yani ionekane sehemu tu yani haieleweki. Anyway, that's it. Sina mambo mengi ya kusema, but again, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, unaweza ukashare pia tufikie na watu wengi. And nawashukuru sana brothers na sisters ambao each and every time mnanisupport mnakuwa hapa. Niliwaahidi nitakuja na projects lakini bado kidogo tujipe muda kidogo, mambo yarudi sawa, alafu tutafanya projects zetu hizo, but nawashukuru kwa wote ambao waga tunashirikiana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.